Jamani, naona kama mkali wenu yuko hapa. Yuko na Pimbi. Huyu mwingine nani huyu? Ringo Macintosh. Hebu njooni kidogo tuwaone kwa karibu. Vijana wangu kutoka Dawa muda mrefu hao bwana. Wa muda mrefu walikuwa wanashughulika shughulika. Ringo, Mkali na Pimbi, Mr. Pimbi. Pimbi Empire. Na huyu nani huyu? Hebu najaribu kukumbuka jina, Amurapa. Zenini, hebu ongea yale maneno yako ze.
I'm a professional designer in this world. Handsome boy in this world. Shombe shombe, chotara, albino, afrikasti, mnyamwezi, sura ya mama, sura ya mauzo. Siku hizi watoto wazuri wanitaga na dimples. Mtu fulani hapa nimepoa kuitwa nyani ze. Call me, I'm a professional designer in this world. Handsome boy wa nabii mkuu Dr. GeorDavie.
Jamani, kanisani panapaswa kuwa mahali fun, watu wa kufurahi kwa sababu wamefunguliwa, wamewekwa huru. Hebu naomba nimsikie Mr. Pimbi kidogo. Hebu ongea bwana kidogo na wewe. Umenenepa bwana, imekuwaje ile umeongezeka?
Baraka zako baba hizo.
Hivi nasikia ulioa au ilikuwaje?
Nilioa na mchumbangu nilimleta hapa kama unakumbuka.
Nakumbuka bwana.
Kabla ya ndoa.
Kapika chakula ndio umekuwa hivi?
Ndio nimenenepa hivi baba.
Wacha bwana.
Baraka zako hizo.
Hebu tusalimie kidogo dakika moja.
Asanteni sana.
Wageukie watu kidogo.
Nawageukia.
Jamani, wageukie ni watu kidogo jamani.
Jamani, mambo. Nabii mwenye swaga ni nani? Sijasikia. Nabii mwenye swaga ni nani? Nabii Smart. Wachawi wote fagia. Washakunaku. Sisi tunafagia tu. Asanteni sana.
Haya, mpe mkali kidogo nimsikie na yeye. Nasikia umekuwa boxer sasa hivi unapigana ngumi.
Baba, mimi kwanza nashukuru. Nashukuru sana, nimefurahi kukuona. Lakini kabla sijaongea baba, nimeingia professional boxer. Naomba nifanye kitu baba, ujue kwamba matamko yako mimi nabadilika kama kinyonga baba. Shika.
Hebu naomba muangalie hao wasije wakavuka hapo wakaja kunipiga ngumi. Ehe. Ehe. I see. Basi imetosha, imetosha bwana, imetosha. Kwa kweli tumeamini kwamba mlikwenda kufanya kazi.
Baba bwana, mi unani-inspire kwa sababu ukiangalia historia yako mpaka leo na miaka 45 umepambana sana.
Ndio.
Mimi mchekeshaji, lakini wakati mwingine naimba, nikaona kwa sababu lengo langu mimi baba ni kuwa tajiri namba 1 Afrika. Diamond kuwa tajiri namba 1 duniani, mimi kuwa tajiri namba 1 Afrika. Ndio ndoto zangu.
Okay.
Kwa hiyo nikasema kwenye ngumi baba kuna hela.
Kuna hela.
Nimeingia professional box baba, pambano langu la kwanza nimeshinda.
Okay.
KO raundi ya kwanza. Maisha magumu yasababisha tuone hatutaki kuiba baba, tunataka tufanye kazi za halali na zenye kumpendeza Mungu.
Kweli, kweli.
Lakini pia baba, kila ninapokuja hapa unatamkia matamko yako yanaishi ndani kwetu. Huo ni ukweli usiopingika. Kwa hiyo tunafanya hivi, kila tunachokifanya tunafanikiwa kwa sababu tuko na baba anayetembea. Lakini pia baba, nikuthibitishia mimi nilikujaga hapa, nilikuja na mke wangu, ukamuona, ukamtamkia.
Ndio nakumbuka. Ndio.
Baba, nina mtoto mzuri kabisa, mtoto wa kiume, na amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 12 2023. Mama yake kampa jina la Jian, lakini mimi nilimpa jina la Niki. Baba, yule mtoto nikimwangalia kila siku nazidi kuamini Mungu wa Nabii Mkuu GeorDavie anaishi. Kwa sababu ule ni mfano dhahiri, kwa sababu Baba, mimi na ujana wangu wote na usanii wangu wote sikuwahi hata kusingiziwa mimba, lakini alipokuja mtoto wangu nilivyomtamkia tu, na mtoto mmoja kama dawa.
Ukuwahi hata kusingiziwa mtoto?
Baba, kila nilivyokuwa najitahidi
Ehe.
baba, kila nikijitahidi wapi, nikanambia ndugu zangu au mimi yani sijui, lakini nilivyokuja tu baba nilivyomtamkia yule mtoto, balozi akaniambia mdogo wangu leo usilale usiku wa leo, baba kisha kutamkia.
Eh. Eh.
Na kweli baba, baada ya miezi kadhaa baba na mtoto, balozi anamjua mtoto wangu peke yake.
Eh.
Balozi akaniambia usimpost.
Eh. Eh.
Nikawa namtumia video process kipindi pregnant mpaka sasa hivi kila nikimwangalia sijui yani angepodaa ningesema hebu njoo mwanangu.
Eh. Eh.
Lakini baba, yote ni kwa sababu ya neema yako, ni kwa sababu Mungu wa nabii mkuu anatenda kabisa.
Eh.
Kwa kila ninapomwona yule mtoto naona kabisa haya, hii ni mazao ya madhabahu takatifu ya Ngurumo Upako.
Amina. Eh. Yes, yes. Asante sana.
Kwa baba, nakupenda sana. Shukrani.
Asante sana. Hebu Macintosh pale Ringo, nikusikie nusu dakika tu.
Asante sana. Mimi baba pia nashukuru baraka zako natembea nazo, na mimi na kimo changu sasa hivi nimependwa na mwanamke mrefu, nimeoa pia.
Eh. Naam. Eh.
Naam.
Umependwa na mwanamke mrefu.
Mrefu na nimeoa, sikuamini hiki kimo changu kwa sababu mara kwanza kila mmoja alikuwa ananiona mtoto, lakini nimeoa sasa. Na tena baba, kwa baraka zako sasa hivi nikipita na mke wangu mpaka anaona wivu huku nyuma, wenzio wanawake wanasema siku hizi Ringo kafanana na Jux.
Bwana, wenyewe watu wa Dar kuleni milioni milioni kila mtu hapa haraka sana.
Asante sana baba, asante sana.
Mfurahi na maisha yaendelee.
Asante sana.
Mmetoka Dar wanangu.
Asante sana.
Muendelee na shughuli. Bwana na wewe bwana. Safi. Haya jamani, mnaonaje?
Asante.
Makofi kwao. Mnaonaje jamani? Asante, shukran.